Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Maaskofu wa kanisa la Kianglikana nchini wameonya kuhusu mgogoro katika sekta ya afya na mvurugiko katika sekta ya elimu unaoshuhudiwa humu nchini. Wakizungumza na wanahabari, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit ameonya hali hiyo kwamba inavunja mihimili ya taifa, akitoa wito wa kukomeshwa kwa mauaji ya kiholela, mauaji ya wanawake na vifo vinavyotokea mikononi mwa maafisa wa polisi. Aidha, amelaani ufisadi uliokithiri, akiwataka maafisa wa serikali waliotajwa katika kashfa mbalimbali za ufisadi kujiuzulu au kuondoka ofisini hadi kesi zao zitakapokamilika. Aidha, aliwahimiza pia viongozi kuweka maslahi ya taifa mbele ya siasa na kushughulikia changamoto kuu ikiwemo madeni kwenye hospitali, migomo ya mahadhiri wa vyuo vikuu na gharama ya juu ya maisha.
Although the economic outlook is broadly positive, it is subject to elevated uncertainties. This is worsened by the persistent high level of corruption, which denies the country the resources needed to finance social services, among others. We demand that the government officers who have been mentioned in corruption cases must resign or step aside until their cases are investigated and conclusively determined. This will show seriousness with which the government handles corruption cases. We demand also an end to extrajudicial killing or suspect dying in police custody. Every life is sacred, and no state organ has a right to silence people's voices calling, and especially those who demonstrate peacefully demanding for change.
Walimu wa